Sasa mwana, kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yakiendelea katika ulimwengu wa soka.
Ehe.
Na jana kulikuwa kuna mechi kati ya Simba na Casablanca. Na mnyama alipigwa 3-0. 3-0.
Mbona una kazi hapo?
Lakini sasa hiyo sio trending story ambayo naweza nikasema na kikubwa hapa ni kwamba kumekuwa na sintofahamu nyingi hasa zinapokuja katika wakati wa kucheza hizi mambo za mpira.
Mechi kubwa kubwa.
Jana kuna very trending video ambayo imekuwa ikitembea kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha gari la Simba linaenda kinyume nyume.
Yule dereva anaendesha umbali mrefu. Yaani kama Pugu mpaka Taifa.
Kinyume nyume.
Hapa tu. Hapa.
Kinyume nyume.
Unaona huo mwendo? Yaani huo mwendo
Kinyume nyume. Kwa nini kinyume nyume?
ni tambo tu za mashabiki. Ni tambo tu mbalimbali. Mnyama pia anaga jambo dogo, anajitahidi.
Au ndo tuseme basi Simba walikuwa wanataka utofauti, peculiarity, tension wa attract audience.
Tension, tension. Lakini mimi nikienda mbali zaidi kwa jicho la tatu, dereva yuko vizuri. Hatoi hata kichwa kwenye side mirror hata kuchungulia, yani yuko straight hivi anarudi. Yeye anachoangalia ni kile cha nyuma, kioo cha nyuma tu. Kwa ni hapo tu.
Au kulikuwa mna sehemu ya kugeuzia pale.
Inawezekana.
Kweli huku ilikuwepo.
Anyway, ni mambo ya kimpira.
Usiamini kile ninachoamini mimi, lakini nataka twende sasa mtazamaji tukamsikie nguli wa mpira huyu anaitwa Mohamed Hussein. Amewahi kuchezea timu ya taifa.
Anazijua dabi, yani Mohamed Hussein anazijua dabi. Anapoongelea yeah.
Amewahi kuchezea timu ya taifa, lakini pia amewahi kuchezea Yanga, amewahi kuchezea Simba na ni mchezaji alikuwa ni ana uzoefu.
Ni ana uzoefu.
Kwa hiyo anaweza akatuambia labda huwa wakifanya hivi au wachezaji wanatakiwa labda waingie kwenye mlango fulani alafu wakitumia mlango mwingine ni
Yeah, ana uzoefu. Yes. Inakuwa yani watu ina maana gani? Na uzuri Mohamed Hussein katika hizo klabu kubwa ambazo ameshawahi kucheza, ameshacheza hizo mechi za kimataifa kwa sababu jana ilikuwa ni mechi ya kimataifa.
labda ni sababu za kiusalama.
Kwa alikuwa ameshacheza, anajua pressure ya hizo mechi, anajua mambo mengi ambayo huwa yanafanyikaga kwenye hizo mechi. Atuelezee hii imekaaje
Sasa tuenzetu break, alafu tukirudi tunampigia simu moja kwa moja ili tuweze kujua experience yake ni ipi.
moja kwa moja. Yes. Ni nini kiko nyuma ya haya mengi hivi? Let's go.
Na mtazamaji, tumerejea na sasa tunataka tumpigie mchezaji wa zamani mkongwe sana anaitwa Mohamed Hussein Chinga. Ana mtazamo wake ni upi katika hili haya mambo ambayo amekuwa akiendelea ambayo yanaleta sintofahamu kwa sisi watazamaji. Ngoja tumpigie tupate kusikia maoni yake mawili matatu. Simu inaita.
Halo.
Hello, habari?
Mambo?
Poa, unaongea na Dativa Mahanyu kutoka Roc TV.
Eh?
Unaongea na Dativa Mahanyu kutoka Roc TV.
Ah, okay. Bana hapa mikelele kweli, tutaongea vizuri hapa kweli?
Tutaongea tu ndugu yangu, uko live kupitia Roc TV.
Okay, ngoja nisogee pembeni kidogo tuongee.
Sawa, sawa, sawa.
Bana ICT wa
Sasa ndugu yangu Mohamed Chinga mwenyewe, Chinga mwenyewe, wewe ni Mmakonde?
Halo. Naam.
Sasa bwana, utakuwa umeona kutokana na mechi ya Simba ya jana gari kuweza kuingia kinyume nyume, na kumekuwa kuna sintofahamu na matukio mengi kama haya ambayo yamekuwa yakitokea katika mitandao ya kijamii, na sisi kama watazamaji tumeona kwamba ni kuna sintofahamu inaendelea katika swala zima la mpira. Wewe kama mchezaji wa zamani ambaye umeshawahi kuchezea Simba, umeshawahi kuchezea Yanga, umeshawahi kuchezea timu ya taifa, Taifa Stars, una nini la kusema juu ya hili, experience yako katika hili?
Unajua kila mtu ana imani yake na imani ipo kwa watu wote, sisi wa Tanzania, wa nchi za mbali huko. Kwa hiyo hivi vitu ni Nafsi tu ya watu na imani, ndio maana wamefanya vitu kama hivyo. Lakini mimi nasema kwa mpira wetu wa Kitanzania hivyo vitu ni vipo ya kuwa na imani bana, imani hiyo nikifanya hichi itakuwa hivi. Kwa hiyo mimi nasema walifanya vitu vyao na vikawa kweli vile vitu viko sahihi kabisa, lakini mwisho wa siku matokeo yakawa vingine.
Sawa sawa bwana. Hivi bwana Mohamed Chinga mwenyewe, hivi Lunyamila yuko wapi siku hizi ndugu yangu?
Naam. Lunyamila tuko naye kwenye fani ya michezo na yeye akiwa kama ni mwalimu. Kwa hiyo niko naye ndugu yangu na sasa hivi anatoka kwake anakuja uwanjani.
Wacha we.
Naam.
Okay, kingine tunajua kwamba kwenye mpira hakuna mtu ambaye amewahi kuvunja rekodi yako, na kwa sasa John Bocco ndo mchezaji pekee ambaye ameweza kuvunja ile rekodi ambayo wewe umeiweka.
Naam.
Sasa unawaambia nini mashabiki ambao wanakupenda wewe kama mchezaji wao wa zamani, na unawaambia nini ambao mashabiki ambao wanaendelea kukufuatilia Mohamed Hussein Chinga mwenyewe?
Naam. Mimi nasema Bocco wanasema amevunja rekodi yangu. Mimi nashukuru kwa sababu ni Mtanzania ambaye rekodi yetu itabaki kuwa hapa nyumbani.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa unawaambia nini sisi mashabiki zao kwa ambao tunakupenda kindakindaki?
Kwa hiyo mimi nasema tu washabiki wangu wabaki kunisapoti na wabaki kumsapoti naye washabiki wa John Bocco, tuendelee kutengeneza rekodi yetu. Rekodi bado itaendelea na bado kushikilia sisi kama Watanzania.
Sasa bwana, na kingine la mwisho kabisa, mtazamo wako juu ya mechi ya leo vipi?
Mimi nasema nawapa asilimia kubwa ya ushindi timu ya Yanga kwa sababu wako nyumbani, alafu uwanja wa kwao, washabiki wa kwao. Kwa hiyo kikubwa ni kushikamana na kuwa wamoja na kufanya kazi ya walimu wa jinsi gani wamewafundisha, basi waendelee kufanya hiyo kazi, tupate matokeo mazuri, tuendelee na mwendelezo mzuri na Watanzania wafurahi.
Asante sana bwana, asante sana, nikutakie siku njema na utazamaji mwema wa mechi na kusikia huko katika shamra shamra za.
Nashukuru sana dada yangu ndugu mtangazaji.
Asante sana, karibu sana Roc TV.
Asante sana.
Haya. Yes bwana, huyu alikuwa ni Mohamed Hussein Chinga mwenyewe kutoka uwanjani bwana.
Uwanjani moja kwa moja kina happen
Tuna mbambamba sisi.
Hivi unajua, lakini mchezaji mkubwa kama Mohamed Hussein ambaye ameshakuweka baadhi ya records kwenye ligi ya hapa Tanzania, sijui serikali itaandaa utaratibu gani wa kuwahifadhi watu kama hao ambao ni malegend kwenye hii game ya sports.
Yeah, very true.
Unajua mtu kama Mohamed Hussein tukitegemea sasa hivi yuko hata kule TFF kule, unajua yuko kwenye position fulani ambao ana mchango mkubwa kwenye issue za sports ama kuwa inspire vijana ama kule Serengeti, unajua yani kuna sehemu ya kuwa position watu kama hawa, tusiwaache tu wakawa ni wadau wa kawaida wa sports. Ngoja nikwambie kitu kimoja, nahisi utakuwa ukifahamu. Unajua Samuel Eto'o ni waziri wa sports.
Okay.
Yes, ni waziri wa sports nchini kwao. So mtu kama Samuel Eto'o amepewa hiyo position baada ya kustaafu soka. So hata sisi watu kama wakina Chinga, watu ambao wanafanya fresh, yani Chinga ni kama Mayele wa kipindi hicho.
Ila ndugu yangu una siasa sana.